Familia ya mwanaume aliyeripotiwa kupotea mikononi mwa polisi katika kituo cha Mbururu Likuyani, kaunti ya Kakamega wiki iliyopita inalilia haki baada ya mwili wake kupatikana katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Webuye katika kaunti ya Bungoma. Mwanahabari wetu Gabriel Kudaka ana maelezo zaidi.
Familia ya mwenda zake Dennis Lusava inaomboleza katika kijiji cha Mbururu, kaunti ya Kakamega. Kwa mujibu wa ripoti za polisi, mwili wa Lusava ulipatikana ukielea katika mto wa Nzoia huku ukiwa umefungwa kwa kamba. Na bado hawajaamini yaliyowafika.
Ilipofika jana wakatuambia kuna mwili imepatikana Webuye, tuende tuangalie hiyo mwili. Kwa hii vidole walikuwa wamemchapa imetoka. Wakaangalia kwa mitole, wakaangalia kweli hiyo vikucha walikuwa wametoa. Nikamwambia ni yeye, hata kinyasa ambao nilimwacha naye ikiwa station ndio hii.
Shirika la kutetea haki za kibinadamu la Independent Medical Legal Unit IMLU limelaumu polisi kwa madai ya kuhusiana na mauaji hayo.
Alafu kuna askari hapo walikuwa na rungu, wakamkonga kwa shingo hapa. Hakuweza kutoa sauti. Alifanya tu, tuliwacha akinguruma kama ng'ombe.
Lakini sasa serikali yenyewe ndio inatuia wananchi. Sasa tutakuwa tunafanya aje kazi?
Hatutaki polisi hapa.
Sasa sisi hiyo area sisi yenye walikuwa wamewekewa hapo ati ni kama nini yao, tunataka hospitali kuwa hapo.
Awali kamanda wa polisi katika eneo la Magharibi Peris Muthoni alisema kuwa polisi wa kituo hicho walikuwa wamemwachilia huru mshukiwa japo kwa dhamana, huku wakiendelea na mpango wa kumfungulia mashtaka.
A corporal in charge decided to release the suspect on a free board, awaiting P3 to be viewed and other formalities to be completed. That is opening the case file.
Gabriel Kudaka, NTV.